Nimewaita walimu wakuu mpo hapa wa zile shule 10. Hebu simameni niwaone. Mna high school nyie, si ndio? Jana nimepata taarifa kwamba mbunge wenu ameanza kuongea na baadhi ya watu wakiwemo walimu wawili waliniambia, lakini anaongea zaidi na wazazi ili kuendelea kuweka hofu, wanafunzi wasije shule, ionekane wameiogopa corona, ionekane yale maagizo hayatekelezeki. Tunapomwomba Mungu alisaidie taifa lake, lakini tunawafanya pia na watu wake wamtii Mungu na wayatii mamlaka. Sikilizeni walimu, siku ya tarehe 1 ni Jumatatu. Wakuu wa shule muwepo wenyewe kwenye shule zenu, personally muwepo. Alafu muhakikishe mna register kila mwanafunzi anayeingia shuleni. Tarehe 2 saa 4. Tarehe 2 saa 4 asubuhi mniletee orodha ya wanafunzi wote waliosajiliwa na walioko shuleni. Bwana Dio, umenielewa? Saa 4 niletee hiyo orodha. Ikifika tarehe 2 saa 4 haupo kwenye orodha, ni mwanafunzi wa kati ya hizi shule 10 za high school, Lyamungo, Hai, Machame na hizo zingine, na haupo shuleni, asipokelewe shuleni, aje ofisini kwangu. Tutamsaidia kumjulisha kwa njia nyingine kwamba tunapambana kwa ajili ya maisha yake, tunapambana kwa ajili ya wazazi wake, tunapambana kwa ajili ya future zake. Mnamfundisha ili awe mtoto mwenye nidhamu katika nchi. Kama atakubali hizi siasa hizi zinazoendelea na apotoshwe na siasa hizi za ovyo za kipuuzi hizi, tutamfundisha kwa njia nyingine ambayo ataielewa kirahisi. Mnatutisha ili tueje? Mnatutisha kwa corona. Tunaye Mungu mkubwa kuliko corona. Tunao watu wanakufa na ajali kila siku. Ni taifa gani linasimama kila siku jioni kusema waliokufa na ajali ni watu hao? Ni wangapi wanasema waliokufa na kifua kikuu tuberculosis ni watu hao? Ni wangapi waliosema wanaokufa na vita Tripoli, Baghdad na maeneo mengine na mabomu ya kila siku ni orodha hii? Haiwafikirishi kwamba usipotangaza dunia inakukasirikia kabisa? Kwamba ukimtaja Mungu ukisema nimewasalimisha watu kwa Mungu wao, mnachukiwa kabisa na dunia. Rais wa nchi ambaye ni mwanasayansi na mtaalamu mwenzenu, ambaye ni mkemia. Huwezi kuwa mkemia ukaacha kujua virology, si ndio? Huwezi kuwa mkemia ukaacha kujua molecular anatomy, si ndio? Maana yake ni mkemia na mwenye kujua hayo yote, lakini akasema katika hili tumrudishie Mungu na tuwasalimishe wanadamu kwa Mungu aliyewaumba, yeye ndo ataponya roho zinazougua. Ndio maana nimewaita madaktari leo, nikakuweka hapa DMO, nikakuweka hapa na mchungaji, na kupongeza kwa niaba ya timu yako yote. Mchungaji, tunawashukuru sana. Mmetii wito wa rais wa nchi. Maana yake Mungu amekabidhiwa kwa watu wake. Mmefanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Haina maana kwamba mtu yeyote alipuuza udaktari na utabibu, hamna maana kwamba mtu yeyote alipuuza taratibu za kiafya, lakini katika kutopuuza huko na kujua barakoa ni muhimu, sanitizer ni muhimu, na kujua kunawa mikono ni muhimu, tulisema corona haitakuwa na jina kubwa katika nchi kuliko Mungu mwenyewe. Mkifikiria kuhusu nadharia tatu zile za uumbaji, theories of creation, nadharia tatu, mnazo zile zingine cosmozoan theories na zile spontaneous generation, lakini ya kwanza ambayo ni undisputed inasema all organisms were created by a supernatural power, na kimya kimya mnasema supernatural power ni Mungu. Tumeenda hatua mbele sasa ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotufanyia. Ndio maana juzi, ndio maana rais huyo aliyesema taifa lifunge siku 3 na watu wakamuomba Mungu na matokeo tukayaona.
Leo amefika mahali amesema sasa nendeni kamshukuru Mungu, sio kwa sababu corona imeisha, lakini ni kwa sababu Yona alipotumwa Ninawi akakataa kwenda, akamezwa na samaki. Alipokuwa kwenye tumbo la samaki akawa na uwezo wa kujielewa na kujitambua, akasema ninakushukuru Mungu kwa sababu bado niko salama japo niko ndani ya tumbo la samaki.